Na msanii kutoka Uganda tukafanya collab. Sasa watu wamefikiria nimetoka Uganda, lakini kwangu mi ni Mkenya, mzaliwa Kenya na nafanya muziki yangu Kenya. Kwa majina kamili ni naitwa Joseph Musyoka. Jina ya kisanaa Zzo wa Baraka. Kuzaliwa nimezaliwa Voi, kulelewa nimelelewa Limuru.
Zzo wa Baraka ni mojawapo wa wasanii wa Injili nchini wanaohisi sanaa ya Injili haijatumika kumtukuza Mungu bali imejaa dhihaka tele kwa Muumba.
Nikiangalia mziki kisasa, kwa kweli gospel artists wengi tumepotea. Kuna this story ina trend sana kuhusu Bahati, kuhusu Willy Paul, kuhusu yani wasanii wa Kenya. Mziki wa Kenya saizi umekosa mwelekeo.
Kwa mujibu wa Zzo wa Baraka, wasanii wa Injili hupoteza mwelekeo wakati umaarufu unawavaa.
Mungu anakupenda.
Anajiweka miongoni mwa wasanii wapya katika tasnia ya muziki wa Injili na ombi lake ni moja.
Na ni kama I think ukifika pale juu unasahau. Na mimi naomba sana hata nikifika pale juu nisahau place nimetoka.
Katika mahojiano yangu naye, ilibainika kuwa anawapigia debe sana wasanii ibuka.
Kama wasanii wadogo wangekuwa wamepeiwa attention, wana mziki mzuri sana. Hata niko sure watoto wangu ningetaka wasikize mziki za ma upcoming sana, wanaimba ukweli. Lakini wale ushafika pale juu unatoa tu mistari tu ujaze track.
Ni pendo la kweli na la thamani alilonipenda mimi wake mwana.
Kama vile tunavyojua hii ni Kenya. Pesa muhimu bana. So watu wenye wengi wamesha make it already, wako na do. Na wakati msanii amelipa achezwe mziki yake, presenter amelipopoa ama whomever, mziki wa msanii mwenye anataka kubadilisha ulimwengu, mwenye ako chini, mwenye anaimba sense hausikiki.
Mbali na kwamba Zzo wa Baraka amejikita miongoni mwa wasanii wapya, anasema juhudi zake ni za kupigiwa mfano.
Ndio, nimerekod na producer wakubwa hapa Kenya. Wale utaenda pale kurekodie na shilingi 2. So I'm doing the best.
Je, anamotishwa na wasanii wepi?
Nilipenda mziki za Kaberere sana. Hata kama alituacha. La pili napenda mziki za Mr. V.
Methali kuwa wa mbili havai moja inakidhi haja katika maisha ya msanii huyu.
Actually mi nimefanya designing, nimefanya fashion design. Na apart from that I'm a business person. Nimeweza kutengeneza vitu zangu klad fulani. Ukitaka unaweza tafuta page yangu inaitwa Zzo Fashions. Niko na vitu nimeposti, hizo ndo vitu nafanya.
Usimkubali mambo yako yawe shwari.
Na sasa nimetambua.
Wala haogopi kuwashambulia baadhi ya wasanii maarufu humu nchini.
Wakati Bahati alifanya ngoma na Jemimah Thiong'o, aliposti kwa Instagram yake akadelete photo zote, akasema hajakuwa akifanya mziki ya gospel. Ni kiki tu ndo aweze kuuza ule mziki. Lakini ukianza kusema hivyo anapoteza vizazi wanaokuja.
Yeah.
Laban Shaban, KUTV, Sauti ya Dhahabu.